Hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na ndo TV moja tu ambayo inakuja kukupasha mambo mubashara kabisa, mambo mazuri sana. Lakini ngoja nikwambie, niite MC Zubi, nyuma kamera niko na Kevi pamoja na Malki. Ngoja tu nikwambie kitu kizuri sana ambacho kinafanyika huku kijijini kwetu. Hapa ndiko nilikozaliwa mwenzenu. Umeiona hiyo nyumba hapo? Hiyo ndiyo nyumba ambayo mimi nikitaka kuwasiliana na babu zangu nakuja hapo namuona babu yuko hapo ananisubiri. Aisee, shikamoo sana babu. Lakini ngoja nikwambie tu ndugu mtazamaji, tuko kwenye kipindi cha mila na desturi ambazo tumeweza kuwapata kina mama wazuri wanafanya mambo yao ya kimila kabisa. Wao hawana yale mambo ya kizungu kizungu, sijui mambo gani ya kwenye video kwenye gazeti, amna. Ngoja tu tutakuletea nao baadaye, watakuja kujieleza ni vitu gani ambavyo watakuwa wanaendelea kuvifanya. Lakini kipindi hichi cha mila na desturi kila Ijumatatu na saa 8 alasiri majira ya Afrika Mashariki tutakuwa tunakuletea kipindi hiki na tutakuwa tunafanya mambo mengi na kuweza kujadiliana masuala mengi ambayo yanahusiana na mila na desturi yetu, mimi kama mzaliwa hapa kijijini kwetu, lakini pia mimi kama raia wa hapa kijijini kwetu. Nyuma kamera yuko Kevin pamoja na Malki, wanakuletea picha nzuri nzuri, na subiri tu utaona kina mama wanavyokwenda kuingia ili tuweze kuendelea. Shua sana bwana, kaa hapo endelee kuangalia kitu gani kinachoendelea kwenye kamera.
Mila na desturi.
Ya ebane, ndo akina mama nilokwenda kuwasema hapo mbele, na tayari tuko kwenye kijiji chetu nakipenda sana, lakini ukiangalia mama zangu pia wamependeza vya kutosha, wakasema ngoja tuje kwanza na staili mpya. Unaendeleaje mama?
Yeah, vizuri.
Mko bien?
Tuko bien.
Ni kabila langu hili la Kibembe, nitaongea kidogo Kibembe. Msababu ni mama?
Yangine.
Mlisawa?
Tulisawa.
Muendelea vile?
Tuendelea vyangine.
Na monono suku benose mwaswakilwa bamama bale leo mlisawa mama?
Echo tuli sawa.
Ndio. Na wayungwa vile nusu kochi unyatila.
Hatuna shida. Ah, bwaya bwaya.
Kweli kabisa.
Ndio.
Bwaya bwaya, yani byange ni sawa.
Mambo fresh.
Mambo fresh. Sawa kaka, vipi mambo?
Safi.
Uko poa?
Iko poa.
Naendeleaje?
Salama tu.
Sawa, ebane, endelea kufuatilia JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na hii hapa ndo TV moja ambayo inakwenda kukupasha mambo mubashara kabisa. Leo tumekuja na kikundi chetu hichi cha kina mama, tunatamani tuweze kusikia walianzaje, historia yao ikoje na ni vitu gani ambavyo wanaendelea kuvifanya hapa kijijini kwetu. Tunaomba tuweze kumpa mwenyekiti nafasi aweze kutuambia mwalo wanja vile enukundi wakati emule muendelea ange bimwalo wanja enokundi mpaka musangane na bano bose batu uli itobeni yalo echo.
Sawa. Echu ike bitwalo wanja.
Ndio.
Twalo wanja bisangana malinga meto. Twamona to umbili chane kwanza. Changana na bito muishi mwenu mbuka. Shimona to watele chane. Changana malezi bimale nkambi.
Ndio.
Tumangu watele chana wilela bana na bazazi bale bamolela bana. Mangu watele chana ineto lya ubuta twayulanya weto mbyele nili kidogo itochipate twamwatelecha.
Okay, na mpaka ino kianga bino mabulanya babyele banga na mule momona mabu atelecha batu banga.
Twabulanya babyele manga sana.
Ndio.
Twaluwa ibala kini bachile manga.
Bitobe ni bimule momona itibilia muendelee ibiboresha zaidi.
Bito limo boresha limo bichangana na selo na bitomo endelea neto kundi na ule to mchango tole mobatu mobea leto kidogo eto mopata tomuiboresha ichangana na bazazi batomo banabo ole to ulanya ilolana na ria eke twamwateleche selo na eto pato etole nayo.
Ndio. Na bino munaba mushile na bikyanga beni toka bimalo bale ayanja enokundi nashiba mya ainga ngesukuchinga.
Ichangana bitwalo wanja no kundi yetu nike tulemia amweji bino mpaka twalo wanja 2018 mwechi webele tarehe 21.
Na mwasambila labda ule bangi bashibuta na moyo baulanya.
Bamanga bashibuta mwetu kundi na tuyu baulanya.
Bile bitobe ni bimalo muna byangeni badi yanje cha eno kundi ubali ampaka bino. Bitobe ni bimuna yanombele na batu na mwa vitape mwa mone nibo bene bene bino bile bitu byangeni.
Bitu byangene bitulimo eta limo uba ichangana na weto mbyele wa kundi anabuta tukiuyulanya weto mbyele nacheto jezi tunabulanya to mbyele twapike tongomete to kawaida baadaye twabi eto base alya twanje itarambe kila mtu itangila ila yaete usaidia weto mbyele.
Asante ndugu mtazamaji, ngoja niweze kumuuliza pia na mwandishi wetu ambaye anatusaidia kuweza kuandika mambo mazuri sana. Huyu mama, mama Msaweni.
Misoyangeni
Mlisawa.
tochene Miswahili.
Ya, huyu mama anasema bwana nibonyeze mbili kwa kuweza kubadilisha lugha. Mambo vipi mamangu mzuri?
Salama, mi niko poa kabisa kama kawa.
Uko poa? Kweli umepoa? Umependeza mama. Nimefurahi pia kukuona.
Asante.
Ya mama, tunatamani kuweza kuelewa ni vitu gani ambavyo wewe umeviona kibinafsi ni vitu vizuri kulingana na kundi lenu.
Ndio kama hivyo mama president alivyoongea hapo, nawaza kikundi chetu hichi kina changamoto pia zimo, maana mwanzo wa kikundi tulitishiwa sana, vitisho vilikuwa vingi, sijui kama mtaweza, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemaliza. Mpaka hivi tunaenda kwenye miaka 8 kabisa, kama kawa, hakuna ugomvi wala nini, na tunapendana sana
Miaka 8. Na mnaendelea vizuri. Kweli? Aisee, muangalie unayempenda hapa.
wote, nawapenda wote wote.
Wote unawapenda. Asante. Huyu mama bwana anaonyesha upendo kabisa, yani ni hatari sana. Ngoja nimuulize mama. Tunajua mmeanza hivi vitu na jamii iliwachukuliaje kwa mfano?
Kuna wenyewe walituchukulia poa, wengine walituchukulia kama kutuchukia sana hivi kama kawaida.
Walikuwa wanawachukia?
Yaani waliongea vingi, tunawapa mwaka mmoja. Hichi kikundi kikiendelea tutawapa zawadi, lakini hatukujali, kiliendelea kama kawaida. Na wale ambao wanatupenda wanazidi kutusapoti, akiwa na mzazi anaweza akatuita, njooni mtolee mzazi ule, tunaonyesha, tunaona kama anaonyesha upendo kati yetu.
Okay. Ngoja niweze kutambua kitu kingine kimoja cha msingi sana. Nafikiri wewe una familia
Nayo
na mme yupo.
mimi ni mjane.
Wewe ni mjane.
Ndio.
Labda kwa sababu kati yenu kuna wale ambao tayari wameshaolewa, si ndio?
Wenye waume wamo.
Okay. Waume zao wanawachukuliaje wakisikia kwamba wako kwenye hili kundi?
Tena tuna wanaume wazuri sana katika hichi kikundi chetu, kwa maana wanaume wao wanachukulia hichi kikundi kama chao. Yaani wanajiweka kama na wenyewe pia ni mashabiki wa hichi.
Ni moja kati ya nyinyi.
Ndio.
Okay.
Maana wanaga shida kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Hakuna mmoja ambaye ashakuja kusema kwamba nilichelewa mazoezini au nimeenda huku kumtoa mzazi fulani nikachelewa akapigwa?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Hakuna hata mmoja alopigwa.
Hamna.
Hata mmoja ambaye alimwagiwa maji.
Hata mmoja, hata mmoja. Ni kama kawaida tunaenda kwenye ngoma, muda tunaokuja wote kama kawaida tunafika pale, hata kama ni saa 5 usiku tutafika, hakuna shida.
Okay. Vipi kuhusu jamii inawazunguka? Yaani majirani, watu wanaoona mnafika sehemu mnafanya hiki na kile, wanajisikiaje?
Kweli naweza nikasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia hichi kikundi chetu. Hichi kikundi chetu kweli mpaka muda huu ambao tunao, mashabiki ni wengi ambao wanatupenda.
Ndio.
Sema tu hatujapata bule supporter kabisa wa kusema kwamba mimi ndio supporter kabisa kabisa ambao tunamtaka. Lakini kwa jamii hatuna hofu.
Na hakuna changamoto yoyote.
Maana tunajiaminia, hakuna changamoto yoyote.
Labda mkiitwa sehemu hakuna watu wanaosema bali bange ba mama inakuwaje, kwa nini wanafanya vile?
Tena ni kuraje kwa kwenda mbele.
Kweli kabisa.
Kila watu wakituona wanafurahi sana. Hatujasikia jambo lolote libaya kabisa katika kundi letu.
Okay, na nashukuru kwa sababu umesema hakujawa jambo baya, lakini uelewe palipo na mazuri lazima kuwe.
Mabaya yawepo.
Nataka nijue mabaya mawili tu ambayo mmekwisha kupambana nayo kabisa na mkaona haya yametugusa.
Mabaya ambayo ile tunaweza tukapambana nayo yale, kama vile unaweza kukuta kikundi kingine, kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda.
Yeah.
Unajua vikundi kuna watu hawapendani, labda hicho, lakini hawajawahi kutuonyesha. Labda wajitete kwa pembeni. Lakini kusema kwamba wanatuambia, wanasema kiwaziwazi kweli tunasikia wanavyoongea, hatujawahi. Kama hivyo ulivyosema, mtu apendwe na wote, au wanaweza wakatupenda wengine wasitupende, ndio hivyo, lakini labda wajitete kwa nje, lakini kwa live hatujawahi kuona wala hatujawahi kusikia.
Sawa, tumesikia kwamba nyimbo zenu pia mnakuwa kuna mafundisho. Tulitamani tuweze kujua, je, watoto wenu mnavyowalea nyie wanakuwa ni tofauti na watoto wa sehemu zingine? Kwa sababu unakuta mtoto amevaa suruali, kitu ambacho sio tamaduni yetu. Anavalia suruali, anavaa kimodo kifupi. Nyie watoto wenu wanakuwa wanaishije?
Sawa, mimi kama kibinafsi na pia kama watoto wa wanawake wenzangu hapa ninavyowaona, tunaweza tukasema kwamba hii dunia ambayo tunao kwa siku ya leo, kama ndio ile wanaita dunia ya 2000, Ndio hivyo, sio mila yetu. Sasa kweli tunajua kwamba sio mila yetu, lakini sasa hali ambayo tunakuwa nayo ya kisasa, tutasema tutachoka, na tumeshasema tumechoka. Utasikia mama kizamani hicho. Sasa mtoto anakujibu hivyo, utamjibu nini? Utasema leo, unasema kesho, hata ukichukua zile nguo ukazichoma, kesho tena ataenda kununua. Ndio hapo tunashindwa, hatujui tufanyeje.
Na wewe umekwisha kuona kati yenu kuna mtoto anakatazwa kitu lakini bado anaendelea kufanya hivyo?
Wa kwangu mimi peke yangu binafsi, sitasema wa mwisho wa tano.
Ni mtoto wa ngapi? Mtoto wa mwisho. Mtoto wa tano ambaye ndo wa mwisho. Ulimfanyeje?
Sina la kufanya, nashindwa tu, nampa Mungu na dunia. Ndio hivyo.
Lakini wewe unatamani watoto wenzako wageuke.
Ndio. Na wa kwangu pia ageuke, sio wa wenzangu tu, na wa kwangu pia akiwemo, ili wawe na maadili, na wa maadili wamo. Sio kwamba ni wote, mimi nilisema kibinafsi, lakini kwa wengine tunaona ndio hivyo, na wengine wanaelekea kama ule utamaduni wetu ndio hivyo.
Haya, asante. Tuko na kijana wetu hapa. Huyu kijana tukimwangalia ni umri wake kidogo ni mdogo zaidi ya sisi wote hapa. Hata na mimi ni mkubwa wake. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama tu.
Kwenye hili kundi tumeona watu wengi wanaoshiriki kwenye hili kundi ni wanawake. Imekuwaje wewe uweze kupatikana kwenye hili kundi?
Hiyo ilitokea kuwa kwamba nina kipaji cha kuweza kupiga ngoma na nikawa nimejipata nikakutana na kina mama kipindi wanaunda hichi kikundi. Kwa sababu nilitangulia nina kipaji cha kuweza kupiga ngoma, sikupata shida kuweza kujiunga kwa sababu walikuwa wanamtafuta mpigaji wa ngoma ambaye atakayokuwa anapigia, na anapiga ngoma nzuri tu ambao wenyewe nao walivutiwa nayo, na ndio maana mpaka sasa hivi niko kwenye hili kundi.
Au ni kwa sababu wao wanapenda watoto wenye kutulia, labda wewe ni mtulivu?
Utulivu sio tatizo. Tatizo ni kwamba ile talenti, kile kitu wanachokitaka. Ni kwamba mimi niliweza kufanya kile kitu ambacho wanachokitaka. Ule upigaji ambao niko naupiga wanaupenda na wakavutiwa nao, wakabidi waniunge moja kwa moja kwenye kundi.
Okay, wakisema kwamba wanataka waweze kukutafutia mwanamke, wewe unaweza ukasemaje?
Mimi tayari nishaoa.
Ushaoa. Kwa hiyo mke wako na yeye ni moja kati ya hili kundi.
Bado japokuwa kuna changamoto kidogo, bado ni mzazi, lakini siku zijazo atakuwa ni mshirika mojawapo wa kina mama hapa kwenye hili kundi la ngoma.
Haya, tukiwa tuseme ukweli kabisa, mke wako akisikia labda umetoka huku kwenye saa 6, saa 5 usiku, huwa hana mashaka, wasiwasi? Uwe mkweli, kwa sababu mama yangu hapa amesema ukweli wake, na wewe tunaomba uweze kuambia ukweli, watu waweze kuona na waweze kusikia kile kinachoendelea kati yenu.
Hamna, hapajaga mashaka yoyote kwa sababu ni mtu ambaye ananiamini sana na anajua kuwa kwamba ninakoenda, naenda kule ninakokuwa nimetoka nyumbani, nimemwaga kwamba naenda sehemu fulani, ndiko anakokuwa na imani kuwa kwamba huko ndiko nilikotoka.
Hata uje saa 10 anajua basi anatoka kule kule.
Sio tatizo, kwa sababu kuna kipindi ambacho huwa tunaalikwa sehemu ambazo tunaenda kumtoa maiya au tunaenda kumtoa maiya kwao tunamleta kwa mme. Huwa tunamaliza usiku mzima tunapiga ngoma mpaka na asubuhi, tunaunganisha mpaka mchana mpaka jioni ndio narudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho amezoea, sio kwamba ni kigeni kwake mimi kurudi kwa muda, kwa sababu anajua niko kazini, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo anajua niko kazini, anakuwa hana mashaka kabisa.
Ya, asante. Umesikia kijana ambaye ni moja kati ya kundi la kina mama, au kundi letu tunalitaje mamangu?
Wakina mama walezi wa watoto.
Walezi wa watoto, na mtoto mwenyewe ndio huyo hapa anaelelewa.
Nimemlea.
Makofi kwake tafadhali. Kwa hiyo basi tuweze kuchukua mapumziko kidogo ili tuweze kuendelea na mambo mengine, wakati mpiga ngoma anaenda kutuandalia sasa kitu tuweze kuendelea. Lakini bado kuna maswali mawili ambayo tutakuja kuendelea. Kapo hapo, usiweze kutoka kwenye kamera. Uko nami kwenye mic hapa ni MC Zubi, lakini nyuma kamera yuko Kelvis Soweto pamoja na Malki. Kwa hiyo baadaye hebu subiri uone, tuko kwenye mapumziko.
Mila na desturi.
Akina mama akina mama, sisi ni walezi wa watoto wetu. Akina mama akina mama, sisi ni walezi wa watoto wetu. Akina mama
Lakini tuweze kujipongeza kwanza kwa kazi ambayo tumeifanya. Asante. Ya. Hawa ni mama zetu ambao tunawaheshimu sana huku kijijini kwetu jamani. Tukiwa na njaa tunakujaga huku tunasongewa yale maugali ya zamani. Sio hizi maugali yenu mnatuletea kwenye mifuko, hapana. Lakini pia tumeweza kumpata mwenyekiti ambaye alikuwa kidogo anashughulikia masuala ya kundi na sasa amekuja. Mama, habari za leo?
Salama, niko poa kabisa.
Uko bien? Mama umependeza.
Napendeza.
Mama amependeza. Yaani ukimwangalia hata kwenye kamera. Kuna hizo nywele nywele nini zimekaa kishua sana.
Ndio.
Umependeza sana mama yangu.
Asante.
Kidera chenyewe sio yale madera ya kawaida.
Tena kile cha bei kubwa kabisa.
Aise, jamani si makofi. Basi ngoja tuweze kuona kwa sababu mama alikuwa kidogo uani anapata nini? Anapata ile vipendezesha tunaita huku kwetu. Sasa kundi lako hili hapa, unajisikiaje kuweza kuwaona watu wako?
Huwa mimi najisikia furaha sana kwa kuona kundi langu. Lakini mbele ya yote kwanza mimi nitajitambulisha kwanza.
Yes, jitambulishe kwa majina yako.
Huwa mimi naitwa Fenezia Msafiri.
Venezia.
Aha. Kwa hiyo huwa mimi nawapenda sana na napenda kundi langu pia.
Ya, ni vitu gani ambavyo vinaonyesha unapenda kundi lako?
Ndio. Naona tulipotoka ni mbali sana. Na mpaka kwa leo hivi tuko miaka 8 bado tupo sisi wote tupo uhai kabisa, bado hakujawahi kupotea mtu yoyote yule. Huwa napenda sana. Haitoshi, ingalao tunaishi hatua za kundi letu linaendelea vizuri.
Na nilisikia mwenyekiti ambaye tumetangulia naye alikuwa anasema kwamba hivi vitu havijaathiri kitu chochote, labda kwenye mila zetu au familia zetu wanachukuliaje tunachokwenda kukifanya. Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo? Je, mila inaruhusu au mababu zetu wanaruhusu hichi mnachokifanya?
Asante sana, nashukuru. Mile naruhusu.
Okay.
Juu ambapo sisi ngoma tunaoipiga ni ya mila na desturi.
Ile ngoma ya asili.
Ni ngoma ya asili.
Kwa hiyo mababu zetu wanaruhusu mnavocheza, labda mnavyoenda kumwimbia mzazi labda.
Yaani wote wanaruhusu.
Okay.
Juu wale mababu, tuseme babu ni mme wa mtu.
Yeah.
Juu mme wa mtu akikufungia hapo utaweza kusema siendi. Lakini babu ni babu. Na mme ni mme.
Okay.
Yaani na waume zetu sisi wanaturuhusu kabisa.
Labda mimi niweze kuongelea wale mababu zetu ni kwamba ni watu ambao tayari washatangulia mbele za haki na tuna namna ambavyo huwa tunawasiliana nao. Je, hichi tunachokifanya hakuna ujumbe tayari wameshatutumia?
Sana tu.
Wanatuma ujumbe za pongezi au za kutukataza?
Pongezi huwa tunapiga kama tunapiga ngoma, mababu wanatokea.
Okay.
Wanatokea na wanatuambia 1 2 3.
Kwa hiyo hapa tukipiga ngoma wanaweza wakatokea.
Vizuri sana.
Mimi napenda tokea hapa tumpe nani? Tumwagize.
Wanatokea tena sana tu.
Kweli. Asante bana, huyu hapa ni mwenyekiti wetu sasa, huyu ndo mwenyekiti kabisa ambaye ametoa siri nzito kwamba yani tukipiga ngoma hii hapa, hii hapa, hii hapa. Tukipiga tu kuna babu atakuja atatusalimia, atatupa baraka. Sasa wewe kama huna babu yako, endelea kumsikiliza mama. Ngoja niweze kuuliza kitu cha mwisho. Umesema kwamba yawezekana una familia nini, watoto ukija huku watoto wanajisikiaje?
Watoto huwa wanajisikia ni furaha tu juu hakuja kuwa tatizo lolote lile. Na wala hakuna kelele kabisa.
Kweli kabisa.
Juu kundi hili ni la kundi la kina mama papo wanayojitambua.
Wamama wenye kujielewa.
Wenye kujielewa.
Asante. Basi naomba muweze kumsikiliza kwa utambulisho, kwa sababu ana album, kuna nyimbo ambazo wanaendelea kuzitoa. Mama huyu hapa atakwenda kutambulisha ni nyimbo ngapi ambazo ziko kwenye studio na wanahitaji udhamini pia. Kama utaendelea kuwasupport ni jambo jema, kwa sababu wanachokwenda kukifanya ni elimu kwetu, lakini pia na elimu kwa wale ambao wanaendelea kuleta familia zetu mpya. Kwa hiyo karibu kuweza kutambulisha kundi lenu, uweze kuwaeleza watu kwamba nyie ni watu gani na kuna kazi mnafanya na mnahitaji support yao.
Wakina mama oye! Oye! Wakina mama mpo? Upo! Asante sana. Nashukuru sana. Huyu tena ni woto leo. Nike ine kabisa. Nile mbembe damu damu. Mzalendo. Na bino bitole yano jamani.
Tuli mu obakana nikyo twahanja na twaachwa ule bule sana mpaka yola mano mango. Tuli mu na bala bana onda bechu ni itaka itozamini. Twa osa nzamini witozamini mpaka ino atu ake male. Na tuli mu balela babo batu angama bana to onda, lakini twataka bato onde lombakalwa twaboponda mileke ya manga sana. Na witolonda niki ale nditolonda obijiji bisatu bini no inubandano. Ijiji ya kwanza G3, H3, O3. Kwa hiyo bechu tuli batu ba zone ya Mwenji. Itumukanda oongane ituo ya polisi ya Abeli. Oo tukuishi na bala bana totaka bana tolonda wanamba chino 0 mwenji binachi binachi 0 3 5 5 yenda emo. Niki watolonda isho namba na chinge cho ochomba kalwa mwenyekiti ulamanda na nengale yao umwanamba na.
Nonge shile na manga sana itenda yani ndiongezea tu machache umano maongea inane nike bechu nya yeto twabo tumi eti yekyo bibe mwangwa eni mo ndi kazi ya ele eyo changamoto chile manga na bitwabo etani na byose nike mwabungwa ebyo ila ye olo tumona sapota, yaani tumona kabisa sapoti tumona eyo manga twahitaji mbaka bitwao tumi abile manga, lakini twahitaji sapoti yo batu mtu wateleche ili bitozidi tokelelesho mbele tuendelee na bechu bijiji byetu eti bibyo bimwabwelwa G3 O3 H3 G3 yomina emo o yenda. Namba chane cha simu 0 mwenji binachi binachi 0 mtoba 85 8 mtoba. Nike muna wolala ni china mubuchibwa Neema Balwete. Nili mama nakonjwa na bana ina familia ye olo nili mama wa bana yenda. Nike tumukelelela byangene taile kundi ele na vurugu ele kundi ele alembe na bitulumo eta bile bye olo na bile na manufaa kabisa oyeto familia. Na nyimbo chetu chimolenga mafundisho me olo tu abose ba Mungu chetu nyimbo nikitaka bamuchanga bile mo bile binwa bye olo na muzidi ungwa ebyo. Na Kongo yetu etumuni na zaidi sana tube yamu ili to etebya manga. Nike iye yani ye olo na zidi ele echi.
Ya, asante. Hii hapa ni JPS Online TV bwana. Kina mama wamekwisha kusema kwa lugha ya Kiingereza, ambaye hajui utaangalia hapo chini tuna translate. Lakini Brigade Supu GPS Shilambie bakina mama bano bale muona ile EOQ ita bile byo unda ki ita abechea oelela. Ya ari brigade hiyo nafasi twaunda to omone mbino nyolosho bo ili oelele bano bakina mama baendelee mu yabo miolo ya nalinganyo mupata ine kwa pamoja tukupashe.
Mila na desturi.